Kingine kitu nataka niambie baadhi ya kina mama. Baadhi ya kina mama wale ambao wako kwenye ndoa, tumieni sana ubongo. Mjue jinsi ya kuishi na watu, kuishi na wenzenu. Ndugu zangu, kwenye hizi ndoa za dalili za kiyama, hakuna mtu anaweza kasema yupo kwenye ndoa katia mkono juu akasema mimi niko 100%. Hakuna, la hasha. Kila mtu ana mitihani yake, asiyekuwa na hili ana lile. Labda mitihani tu inazidiana uzito. Kuna wale ambao wana zaidi na kuna wale ambao wana uafadhali. Na ukiona una uafadhali kwenye ndoa yako, usimcheki yule mwenye ana matatizo makubwa kwenye ndoa. Msomee dua. Usimcheki mwanamke mwenzio. Mwanamke mshamba, mjinga, mwanamke asiyojielewa ni mwanamke mwenye kumcheka mwenzio wakati anapata shida kwenye ndoa. Huyo mwanamke anakuwa ni punguani, sababu mwanamke mwenye kujielewa huwezi kumcheka mwanamke mwenzio. Sababu mwanamke lazima umtakie mwanamke mwenzio heri kama una akili. Sababu sio wote wamejaliwa kuwa na akili. Baadhi yao kuna wengine ni mapunguani. Ndiye wale ambao akiona mwenzie anapata shida na furahia. Ndugu zangu, kila ndoa ina mitihani yake. Kuna baadhi ya wanaume wa dalili za kiyama, wengi wao sana wajui thamani ya wake ni nini. Baadhi yao wengi hawajui thamani ya mke. Unaishi na mwanaume ajui unakula nini, kula kwenyewe kwa shida, kuvaa kwa shida, mafuta ya mwili hakupi, kiato hanunui, nguo nzuri hanunui. Utasema una mume? Unakaa sababu baada ya dhiki ni faradhi. Sema ni kuomba dua na kusali sana. Lakini usimcheki ule mume muona na shida, ukasahau ya ndani kwako. Maana kila mtu ana ya kwake.